Baada ya kinara wa ODM kurejea humu nchini hapo jana kutoka Dubai, ameanza kampeni zake katika kaunti ya Nyandarua. Msafara wa Raila ukaanza eneo la Soko Mjinga. Kwa haraka Jafine, Injinia na maeneo mengine ya kaunti hiyo. Kulingana na Odinga, amewasuta wale wanaonekana kumpinga katika jitihada zake za kukwea mlima, huku wandani wa Rais Uhuru Kenyatta wakimpigia debe Raila kuwania urais na kutupilia mbali wanaonekana kumpinga uwezekano wake wa kumrithi Rais Uhuru Kenyatta.
Kikuyu si mjinga. Wale wanafikiri wa Kikuyu ni wa kununuliwa, waje waone Bamba vile amelakiwa hapa na atapewa kura na Wakikuyu.
Hata baba akichelewa, akikuja nyumbani, kila mtu anajua baba amefika.
Wengine wakasema Raila hawezi kupanda mlima. Mimi ni tinga, mimi ni tinga tinga. Tinga tinga naweza kushindwa kupanda mlima? Anaweza. Nitapanda mpaka kilele, nitafika na nyinyi.
Barabara mbovu, ukosefu wa soko bora kwa wakulima wa viazi, ukosefu wa maji ya ukulima, ujenzi wa uwanja mkuu wa mpira na bei duni ya maziwa, Raila ameahidi kutimiza masaibu yale yanayowakumba wakazi wa Nyandarua.
Alafu soko ya viazi hapa, mimi najua hapa, nyinyi hapa mnalisha Kenya mzima. Viazi inatoka hapa, mboga inatoka hapa, maziwa inatoka hapa, ama sivyo? Hiyo haitakikani iwe ati kuna shida ya mabarabara, kuna shida ya maji, kuna shida ya stima. Haya yote tunataka kutatua.
Hatimaye Raila amesisitiza kauli kwamba atafunga mianya yote ya ufisadi ili kuhakikisha Wakenya wanapata 6,000 kila mwezi.
Sio kazi ya kusukuma wilbaro. Mnataka kusukuma wilbaro nyinyi? Nataka kusukuma wilbaro? Mimi nawaahidi kazi wa maana. Najua pale pesa iko. Nimeweza kuwa waziri mkuu. Nitakwenda najua pale wao wanaibia pesa ya wananchi. Nitaziba yale mashimo yote, mamenya yote. Nitapata pesa ya kutosha.
Ni kampeni ambayo inaonekana kila mwaniaji anajaribu kupata uungwaji mkono na wakazi wa Mlima Kenya. Zablon Macharia, Undugu TV.